Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam imefuta kesi ya madai ya mgawanyo wa rasilimali usio sawa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baina ya Bara na Zanzibar. Kesi hiyo ya madai namba 8323 ya mwaka 2025 iliyofunguliwa na makamu mwenyekiti mstaafu wa Chadema Saidi Issa Mohamed na wajumbe wawili wa bodi ya wadhamini wa Chadema kutoka Zanzibar, Ahmed Rashidi Khamis na Maulida Anna Komu ambaye ni marehemu kwa sasa. Leo Alhamis Mei 28 mwaka 2026, Jaji wa Mahakama Kuu David Ngunyale ameifuta kesi hiyo baada ya kuridhika kuwa hati ya madai ina kasoro, kwani haielezi mgogoro huo, yaani madai ya ukiukwaji wa sheria katika mgawanyo wa rasilimali uliodaiwa na walalamikaji ulianza lini. Wadaiwa katika kesi hiyo inayosikilizwa na Jaji Hamidu Mwanga, Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam, ni bodi ya wadhamini waliosajiliwa wa Chadema na katibu mkuu wa chama hicho.
Mnafahamu na mnakumbuka kwamba hapa mahakamani kulikuwa kuna kesi namba 83/23 ya mwaka 2025 maarufu kama kesi ya mgogoro wa mali za chama, kesi iliyofunguliwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Zanzibar ambaye kimsingi alifungua maombi hayo tarehe 9 mwaka jana mwezi wa 4, siku ambayo mwenyekiti wetu Tundu Lissu anakamatwa akiwa Songea. Kesi ikaletwa hapa mahakamani na leo imefikia tamati kesi hiyo. Na kimsingi vile vile mnakumbuka kwamba wakati kesi inaendelea tuliandika barua kwa jaji mkuu kulalamika juu ya mwenendo mzima wa kesi hii na jalada likaitwa mahakama ya rufani. Baada ya kuitwa mahakama ya rufani, mahakama ya rufani ikatoa amri kwamba tusikilize au mahakama kuu isikilize kwanza pingamizi la awali juu ya uhalali wa hati ya mashtaka, hati ya madai ambayo ilifunguliwa na Said Issa Mohamed pamoja na wenzake. Na tulisikilizwa madai hayo au mapingamizi yetu. Baada ya kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Ngunyale, na leo madai hayo ya Said Issa Mohamed na wenzake wawili yametupiliwa mbali na mahakama hii. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza kisheria sasa, na maombi mengine yote ambayo yanaendana na hii kesi ya msingi nayo yanakufa kifo cha asili. Kwa hiyo shauri hili limeshaondolewa hapa mahakamani bila gharama. Lakini tunaomba tuwakumbushe tu kwamba madai yao yalikuwa ni matatu, kwamba chama kimekuwa kikiwabagua Wazanzibari au wanachama wa Zanzibar kwa maana ya rasilimali za chama au mgawanyo ambao sio sawa wa rasilimali za chama. Vile vile wakalalamika kwamba viongozi ambao ni waandamizi wa chama wamekuwa wakitoa kauli ambazo zinavunja muungano, na vile vile wakalalamika kwamba kumekuwa kuna ubaguzi wa kidini na kijinsia kati ya Zanzibar na Tanzania bara. Lakini sheria inasema kwamba unatakiwa uonyeshe ni muda gani malalamiko yako yameanza. Sasa kwenye hati yao ya madai hawakuweza kuonyesha malalamiko yameanza wakati gani, na mahakama imesema imeshindwa kujua msingi wa malalamiko yao umeanza tarehe ngapi na muda na lini. Sasa kisheria unatakiwa uonyeshe muda ambao malalamiko yao yameanza. Sasa kwa kuwa wameshindwa kuonyesha muda wa hayo malalamiko ambayo nimeshayataja, tafsiri yake ni kwamba maombi hayo yanakosa uhalali wa kisheria wa kuendelea kuwepo hapa mahakamani. Na leo hii ndio tumefika tamati ya kesi hiyo, na sasa chama bado kiko huru kuendelea kufanya shughuli zake za kisiasa.
Watanzania wenzangu na wanachadema wenzangu, siku ya leo, tarehe ya leo ni ya kipekee sana. Kesi hii wakati inaanza namba 83/23 ya mwaka 2025, wakati inaanza, toka awali tulisema kesi hii haikustahili kabisa kuwepo mahakamani. Ni kesi ambayo ilikuwa imetengenezwa, ilikuwa fabricated kabisa na watu ambao wako katika mifumo na waliwatumia waliokuwa hawa ambao walikuwa ni wanachama wetu na wengine ni viongozi kabisa kwenye ngazi ya bodi kuja kuileta kesi hii ambayo ilikuwa ni kesi batili kabisa. Wakati kesi hii inaanza, mimi pamoja na wakili Edison Kilatu tulikwenda Kigamboni nyumbani kwa marehemu sasa Mama Maulida Komu. Alituambia kwa maneno yake na akatutajia majina ya watu watatu waliokwenda nyumbani kwake wakimshawishi awe sehemu ya kesi hii, lakini walimpotosha kwamba unasaini nyaraka tu ili Zanzibar ipate mgao wa fedha ambao watu wa Tanganyika wameupata. Mtoto wa huyu mama alinipigia simu mimi akaniambia mama yangu ni mtu mzima amepotoshwa. Kwa tulivyokwenda, huyu mama alinisimulia haya mambo yote na akasaini kiapo cha kusema ukweli, akanitajia majina ya hao watatu akayataja kabisa na akasema wamenipotosha. Akasaini kiapo mbele ya wakili Edson Kilatu. Baadaye walimtisha tisha yule mama, akaja mahakamani, mama marehemu akaja mahakamani akakana kiapo alichokiandika mwenyewe na ukweli wote aliyousema. Maneno haya aliyasema pia, nilimleta mbele ya bodi yote ya wadhamini, akasema kesi hii tumelazimishwa tusaini. Ninyi ni mashahidi Wazanzibari, viongozi na wanachama, jinsi ambavyo walikuwa wanapinga mwenendo huu na jambo hili kwamba hii ni kesi batili. Wazanzibari na hatuna hiyo shida, sisi tunaishi na tunafanya kazi zetu kama kawaida. Hii ni haki tuliyoistahili, hii ni haki tuliyoistahili kabisa. Hatuna yoyote hapa wa kumsifu wala kumpongeza. Tulistahili hii haki na hatukustahili kabisa kupitia kipindi cha siku 310 cha kifungo batili ambacho tulikipitia. Tulistahili hii haki na hatukutakiwa kupitia haya yote ambayo tumepitia. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema. Chama chetu kimeendelea kuwa imara pamoja na kifungo hiki. Chama chetu kimeendelea kuwa imara sana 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 sana. Na baada ya leo kwenye taarifa hii njema, mimi ninaamini na ninaendelea kuwasihi wanachadema wenzangu, umoja wetu na mshikamano wetu uwe mara mbili zaidi. Adui yetu ni mmoja tu. Tuna kazi ya kukishughulikia Chama cha Mapinduzi. Tusiwaonee huruma hata kidogo. Tutafanya siasa zetu kwa weledi, kwa maarifa, kwa akili zote, kwa nguvu zote, kwa njia za kidemokrasia. Tuwaondoe watu hawa madarakani. Tuwaondoe watu hawa madarakani. Siku chache zijazo tutakuwa na vikao na matukio mbalimbali kama ambavyo tulianza huku bara kwenye matukio ya operation yetu ya katiba mpya Free Lissu. Siku chache zijazo tutakuwa Zanzibar, Pemba tunakuja. Ninawaomba viongozi wa tawi la Ng'ambwa, ile barua mliokuwa mnataka kuileta ofisi ya katibu mkuu, tupo tayari kuipokea. Viongozi wa tawi la Ng'ambwa kule Pemba, nikisema hivyo mnanielewa ninamaanisha nini. Tawi la Ng'ambwa Pemba, barua mlizotaka kuzileta ambazo zinahusiana na hii kesi ambayo imeisha, basi ofisi ya katibu mkuu iko tayari kuzipokea na mambo mengine na hatua zingine ziendelee kama kawaida kwa jinsi ambavyo mlikuwa mmejipanga. Mungu awabariki. Asanteni sana Watanzania na Wanachadema kwa jinsi ambavyo mmejitokeza sana katika kesi hii. Watu walikuwa wanasafiri kutoka mikoani, walikuwa wanakuja kufuatilia kesi hii, wanajilipia nauli wenyewe, wanajilipia malazi wenyewe, wanakuja kufuatilia kesi hii, walikuwa wanazuiwa. Lakini kipekee sana ni washukuru mawakili wetu, wapiganaji hawa, jinsi ambavyo wamekuwa kwa umahiri wao na kwa weledi wao wanapigania haki kwa ajili ya chama hiki ambacho ni tumaini la Watanzania wengi. Kwa hiyo ni kushukuru sana mwanasheria mkuu wa chama chetu wakili Dr. Rugemeleza Nshala kwa jinsi ambavyo umekuwa committed, umekuwa mwanasheria wa kipekee katika kipindi hiki na zama hizi. Niwashukuru mawakili wengine wetu wote, wakili Hekima ambaye toka kesi hii inaanza amekuwa nayo mpaka leo hii, kila siku yuko mahakamani akifuatilia kesi hii. Kwa wakili Hekima, kwa kweli Mungu akubariki sana kwa kujitoa kwako, kwa commitment yako. Nasikia mtu anasema ameshabarikiwa, basi pokea hizo baraka. Umeshabarikiwa tayari. Na mawakili wengine wetu wote, Dickson na wengine wote ambao wamekuwa kwenye lile dawati. Nadhani mnahitaji kupata picha pamoja ya mawakili wote kwenye lile dawati lenu ili Watanzania wawaone na wawape maua yenu. Hii kesi ni ya watu jamani. Mmekitetea chama hiki kwa umakini na kwa umahiri uliotukuka sana. Kwa niaba ya chama hiki, viongozi wakuu ambao ninajua kwa taarifa hii itakuwa ni furaha sana kwao, kamati kuu ya chama chetu, wajumbe wa baraza kuu la chama chetu, wajumbe wa mkutano mkuu wa chama chetu, Watanzania wote tunamshukuru Mungu kwamba hatimaye bendera ya shetani tumeizika chini. Sasa kivumbi kinaendelea, operation ya katiba mpya, Free Tundu Lissu now. Mungu awabariki na asanteni sana.
Aisha Charles, Tifu TV.